Mwana Has_Billion, najua unajua ya kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakisingiziwa ya kwamba wananunua views, lakini pia najua unajua pia ya kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakitushitua mara baada ya video zao kuweza ghafla kulendemka, kwa mjibu wa kauli ambazo Mwijaku amekuwa akiziongea ya kwamba ghafla tu, yani ghafla tu unaona video yake imerendemka. By the way, Mwijaku akiwa na mrembo Nandy, kama ambavyo video hii mnaitazama na inaonekana pia amefunguka na kuweka wazi namna kile ambacho anakiamini. Nandy akiwa ameachia video mpya ambayo ameiachia akiwa anazungumzia namna ambavyo mapenzi yanatesa, mapenzi yanaumiza, mapenzi ni kizungumkuti. Na wakati anapiga story na kama ambavyo naiona hii video, akamwambia ya kwamba unajua, ninatambua ya kuwa tunajua wewe haujanunua views. Video imefanya vizuri yenyewe, video imeenda hewani yenyewe, na video imefanikiwa kuweza kupenya katika ngome za wanamuziki walioachia pia na kujenga kuta kubwa za miziki yao mizuri pia. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo video hii imehusishwa, tunajua kwamba Mwijaku amekuwa akitupa vijembe sana kwa DiamondPlatnumz, na miongoni mwa vitu ambavyo inabidi utambue ni kwamba video ya Fine pia DiamondPlatnumz ndo video ambayo kwa mara ya kwanza mwaka 2022, kwa mara ya kwanza especially mwezi wa tatu, ni video ambayo imeandika historia kuweza kutazamwa zaidi na kuweza kufanikiwa kuingia kwenye trending tab Tanzania kubwa kuliko zote, nafasi ya kwanza chini ya masaa yapatayo 24 ilikuwa imeandika historia kutengeneza nafasi ya kwanza na kutengeneza pia watazamaji zaidi ya milioni 1. Mimi ningesema pia mwana Has_Billion hatuna budi kumjuza kwamba Mwijaku amezungumzia masuala ya ununuzi wa views, namna ambavyo imekuwa ikifanyika, wakati anampongeza pia Nandy kwa sababu ndo mrembo ambaye kwa mwezi wa tatu amefanikiwa kuachia video ambayo imekimbia kwa spidi kubwa na ikafanikiwa pia kuingia kwenye trending tab ya Tanzania kwa ukubwa na haraka zaidi. Una lipi la kuzungumza mwana Has_Billion? Una kipi cha kumwambia Mwijaku kuhusiana na hiki? Lakini pia video hii umeionaje, namna ambavyo Mwijaku anacheza na Nandy? Niambie kwa njia ya comment. Lakini pia ninayo hii video ambayo ni exclusive, wacha nikuache nayo.
Mungu hataki mambo ya nani, mimi namfahamu vizuri, hataki mambo ya longolongo. Mungu hataka hivyo, ukinyoka umenyoka. Hey, hey. Mungu anataka B. Hataki hivyo. Mungu hataki B. Kwa hiyo nawashukuru dance. Mimi dance ni mtoto wao. Kiwauliza wakina Mdoe nani, ni mtoto wao. Masaa 24 nipigiwe na dance hapa nainuka. Lakini nichukue nafasi kubwa mno kuishukuru Bongo Flava. Wamenipa challenge. Ni ndugu zangu. Na juzi nikaenda pale Mlimani kuona foe sijui nini nazindua ile nzuri nayo, tunashukuru. Ila tusivunje umoja wetu kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Na kwa kumalizia, wale wanachama wote walikuwa wanafoka wajiunge kwenye shirikisho.
Kwenye vyama vyao
Waende kwenye vyama vyao kujiunga. Tunaweza tukalifanya ili shirikisho likawa kubwa zaidi ya vile walivyofikiria.
na waje wagombee uongozi.
Na waje wagombee vyeo kama hivi. Wasiviache tu hivi hivi, alafu ikitokea kwenye mitandao kachaguliwa Steve Nyerere, nao wanatafuta trending. Maana pale wengi walikuwa wanatafuta trending, maskini wengi wameishiwa. Kuna wengine hawajawahi kutoa nyimbo, kuna wengine hawajawahi kula nini maskini, lakini show hawajawahi kupata hata Mwananyamala Kisiwani, kuna wengine. Sasa ukiwaangalia hivi lakini unasema Mungu huyu, lakini ndio wanatoa mabovu, wewe ado ufai, utangoka babu, utangoka babu. Sasa huyu singo ya mwisho lini? Lakini ukimwangalia hayupo kwenye vyama vya shirikisho, hayupo kwenye chama chake, anapata wapi nguvu ya kumsema mwenyekiti na rais?
Chama chake ya kumsema
Nao tunawaomba sasa waje wafanyaje?
wajisajili kwenye vyama vyao.
Ndugu zangu, Mheshimiwa dadangu wa BASATA yuko wapi?
Bona, Madam Bona
Madam Bona,
yuko bosi wetu.
viongozi, serikali yangu tukufu, wananchi wa Tanzania, marafiki zangu, na hawa ni washukuru sana marafiki zangu.
Washauri wangu, wasanii wenzangu wa Bongo Movie ambao baadhi waliingilia kuniambia, Steve unaweza, twende. Twende Steve, katuunganishe. Tuna matatizo ya kutokuungana. Tunajisikia tunapoteza utu wetu kwenye sanaa. Niwashukuru sana wasanii wenzangu, nishukuru serikali kwa kuliangalia kwa jicho la kulia. Mimi Steven, kwa akili zangu nimeamua kuachia ngazi. Nimeamua kujiuzulu katika nafasi hii rasmi, niendelee na kazi zingine za msingi. Na hii sio kwamba ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuunganisha watu, nilikuwa niwe daraja, lakini
Kwa ajili ya wachache
kwa ajili ya wachache ambao naamini watakuja kuunga umoja huu, tushikamane. Nikiwa na akili timamu, nimejiuzuru rasmi leo. Nitatoa ushirikiano kwa shirikisho na rais wetu Novemba. Nitakupa ushirikiano, nitatoa ushirikiano kwa taarabu, nitatoa ushirikiano kwa mabendi, nitatoa ushirikiano kwa Bongo Flava pale pindi nitakapohitajika kushirikiana. Njia na wapo watakaosema watatoka, tuliwaambia atang'oka, tuliwaambia si ndio sisi, wakataka trending hii. Niwaambie tu nafasi hiyo hamna. Mimi niko mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, mimi mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Na sasa hivi na juzi tumefanya tamasha kubwa pale la ndugu zetu walemavu, na bado naenda kufanya tamasha lingine la dance leaders kubwa ambalo wanamuziki wote wa dance watakuwa pale leaders baada ya mwezi mtukufu.
na bado leaders,
Kwa hiyo ni bado nipo party ambayo katika lile tamasha tumekubaliana kwamba taarabu na dance watafanya pale.
Mwisho wa kiingilio bia,
Tunatoa ile kauli mbiu kiingilio bia, nalifanya mimi pamoja na ndugu zangu wa shirikisho.
mwisho wa kusema kiingilio
Tunasema mwisho wa kiingilio bia. Nalifanya mimi. Na bendi zote zitalipwa. Nitawaachia shirikisho, jamani mzigo huu hapa, lipeni watu wa mabendi tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwa bado nipo katika maisha yao. Sitaki kutoka kwenye maisha yao kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Nimejiuzulu kwa sababu nahitaji hizi kelele, sioni kama zinatija kwa taifa.
sina afya.
Hazina afya kwa taifa letu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,